Sadaka mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza, je, uzuri wa mwanamume ni nini? Manake tunajua uzuri wa mwanamke sio sura bali ni tabia. Na ile Mkala amekuja ndani ya studio atuelezee uzuri wa mwanamume ni nini.
Ni nini eh?
Ehe, Mkala,
Kwa hivyo umefanya kusudi, huwa nimerudi basi na uweke la
Utuambie
topic iwe yako. Manake unajua wiki nzima tunaulizwa Mkala, Mkala, Mkala.
kunilenga mimi.
Sasa Mkala ndio huyu
Tukasema hata tumtoe hata mali yuko likizo aje akatueleze.
aje atujibu.
Kumbuka vile vile mtazamaji, pia tunapokea simu kupitia nambari ya rafa 0719777777. Mkala.
Uzuri wa mwanamume ni kujukumika. Manake mume majukumu na mke kama tulivyosema ni tabia, lakini ya mke kando, lakini mwanamume lazima kujukumike, na kuna mambo mengi ya kujukumika. Kuna kujukumika kimahaba, kuna kujukumika kuthubutu. Unajua mwanamume unafaa uwe unathubutu, wewe ndio risk taker mkubwa katika family hata kuliko mwanamke. Maana saa nyingine mwanamume unafikiria hii biashara itafanya ama itafanya, lakini unajiingiza unaifanya kusudi, unaangalia familia yako utailinda vipi. Kuna pia kujukumika kukumbuka siku muhimu zinazohusiana na mwanamke sana.
Jambo ambalo huwa halipo kabisa
Wanaume wengi walizingatia. Wajua wanawake, juzi nilikoko nasoma article inasema wanawake wanapenda wanaume ambao wako romantic. 92% ya wanawake wanapenda wanaume ambao wako romantic, lakini wanaume ambao wako romantic ni 22%.
Kenya ama dunia mzima.
Ni ya ujumla, imejumuisha tu kama
Dunia.
Kwa ujumla.
mwanadamu sote, unaona. Lakini ukiangalia yani mimi naweza nisiipinge, manake kuna watu wana kasoro nyingi sana mwanzo wanaume tuna kasoro nyingi sana. Unaona? Sasa mimi naweza kusema upande wa kujukumika, lazima ujukumike kiupande wa mahaba kwa mkeo, kiupande wa kuthubutu kuchukua riski ya vitu vya kufanya ili mradi ile jamii yako ienuke. Alafu kuna huku kukumbuka hizi anniversary hizi, maanake kuna birthday ya mtoto wa kike itakuja, kuna nyinyi mlipatana lini pia, kuna hata we umpeleke mahali ambapo mlikutana labda mara ya kwanza. Unajua kuna watu wengine labda hata walikutana baharini ama walikutana kanisani, lakini pale mahali walipokutana hawajawahi hata kuparudi.
Umkumbushe.
Lakini saa nyingine unaweza ukamsurprise yule mwanamke na ukamwambia oe, tuende zetu matembezi. Alafu mkifika mnafika lile eneo, yani yule mwanamke inaweza kuwa story hayo ni kwa miaka mingi kwake sana, unaona. Lakini hizi kumbukumbu zote Lulu pia ukizifanya ni lazima ziwe na zawadi juu yake. Unajua huwezi kwenda tu umwambie mkeo happy birthday kwa mdomo. Umwambie happy anniversary mke wangu tumfikisha miaka 25, huna hata ka surprise mtoto wa kiume, kisa na maana huna kitu. Ipangie, manake umeijua toka mwaka huu ya kwamba inakuja ile siku. Kwa hivyo ipangie.
Bi Msafwari, hao wanaume waliotajwa na Mkala wapo?
Sasa shida ni kwamba hawa wanaume wanaotajwa na Mkala, kweli uzuri wa mwanamume ni majukumu. Mimi pia naunga mkono ni majukumu. Lakini sasa ukiangalia katika hayo majukumu, wanaume wengi ni pretenders. Wakati amempenda mtu atamuonyesha mambo makubwa makubwa ambayo hata ukija ukifika nyumbani hayatakuwepo.
Hayatakuwa.
Hasa hapo ndo kuna kwa ni makosa kama utaonyesha mwanamke. Unajua kuna watu ambao hupeleka, atapenda kumpeleka mwanamke yule out, aende amnunulie vyakula vizuri vizuri, lakini nataka kumwambia kwamba ni heri ujikune pale mkono unapofika. Usimwonyeshe yule mama makubwa ambapo akija nyumbani hata wiki ya pili atakuwa hayako. Kwa hivyo mimi nitasema ni majukumu, lakini yale majukumu ya nyumba si kidogo, ni majukumu ni mengi.
Lakini
Kwa sababu nikisema majukumu mtu mwingine anaweza kuimaanisha labda ni chakula kiwe ndani ya nyumba. Si chakula peke yake. Chakula kiweko na wewe mwenyewe pia upatikane.
Upatikane.
Lakini tukisema kwamba ati kwa sababu majukumu, maanake kuna wanaume wengi hupenda kusema kwamba kila kitu nimekuletea kiko ndani ya nyumba, shida yako ni nini? Mimi shida yangu si chakula. Kama ni chakula pia kwetu chakula kilikuweko. Kwa hivyo kuna kile chakula nasema hata nataka kiwe cha kiasi, lakini niwe niko naye. Kwa hivyo majukumu si kwamba ni chakula peke yake, na wewe pia upatikane pale. Maanake wewe ndio wa kuniprotect, wewe ndio wa kunitabiria mambo mazuri mazuri. Kama utakosekana na useme kwamba kila kitu nakupa, friji imejaa, wengi hupenda kujitetea na friji.
Unataka nini tena?
Friji imejaa nyama tele. Nyama gani? Nyama haiwi tamu isipokuwa ule upendo ukiwa ndani ya nyumba. Hata heri tule mchunga, lakini tuna furaha kuliko kula nyama ya kusema kila mara umekosa nini, kwani kila kitu niko nacho. Kuna tabia hiyo ya kusema kwamba kila kitu niko nacho. Nataka nikukumbushe mtazamaji, kile kitu si chako, ni cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu mama mpe wakati, mpe mama wakati wa kuongea naye. Hapo utasema majukumu yako unayajua. Kwa hivyo nataka kukwambia
Unajua ni kama vile Bi Msafwari, mpe wakati muongee naye. Unaona hiyo? Yaani mwanamke, unajua mwanamke atapayuka, atazungumza kwa tone ambayo huipendi, atakuchoma roho, lakini Mwanamume jukumu lako ni urudishe yale mazingira ya tena mpate kuzungumza.
Mm. Mm.
Maana lazima mzungumze.
Mm.
Sasa wewe akizungumza na likuudhi na unune, basi mnabaki vile vile ni waasi wawili sasa.
Mm. Mm.
Unaona, sasa mmepanda mbegu ya chuki kuendelea.
Mm.
Lakini lazima mzungumze, na huyu mwingine pia lazima awe na wepesi wa kusikiliza yale yatakayozungumzwa. Kuna kitu kingine Bi Msafwari hapendi sana vile, lakini kwenye haya maisha ya leo tunayoishi ni muhimu pia mume umsaidie ule mkeo.
Mm.
Unajua ukimsaidia ule mke hasa kwenye mambo ya nyumbani, yani anahisi ya kwamba wewe umeelewa pia yeye kumbe ana uzito na ana uchovu anaupata. Unaelewa? Lakini si kwamba liwe jukumu lako, lakini unamsaidia panapowezekana. Yaani kile kitu anachofanya iwe kazi zozote za nyumbani.
Sasa basi Mkala, ngoja nikwambie, kuna wakati tulikwenda nyumbani kwa mwanamke mwingine, tumeenda kumtembelea. Akamwambia mume wake, mume wangu leo natamani chapati, si ukande unga huo wa ata.
Makosa.
Sasa anamwambia mimi bado Mkala tutatofautiana kweli.
Bibi sasa. Mapenzi makosa yayo.
Nataka niseme kwamba majukumu ya mwanamke yawe tofauti ndani ya nyumba na ya mwanamume. Si leo mwanamume umkute wakata cabbage, wakata vitunguu ndani ya nyumba, na hapana.
Na kama yataka kusaidia
Mimi nasema kwamba majukumu yako tofauti. Sasa unajua sasa tukirudi kwa kazi za wanawake, kazi za wanawake ni nyingi. Wacha town.
Bi Msafwari mke mgonjwa.
Naweza kwenda safari kwa mfano, sasa nazungumzia kwetu Taita Mwatate. Nimefika pale, nitamwekea mume wangu mahindi ndani ya kinywa atwange. Kuna kwa kazi za kike zile, hata ukiingia kama umefunga leso yako vizuri wazifanya, wasikia zaenda sawa.
Wajua
Mwanamume akiingia pale aingie kwa upendo wake, na mimi niko anisaidie. Lakini usiwe tu umeenda kusongwa, mume wangu nilimwacha apikie watoto chakula nyumbani. Kuna mengine ambaye haingii. Hata hivi mimi leo nipige hodi nyumbani kwa mwanangu, alafu nikute ati mwanangu ndio yuko jikoni iwapika, nitamaka. Kwa nini? Kwa sababu najua kwamba mke ndio majukumu yake.
Na kama mke wake mgonjwa.
Kama mke wake mgonjwa ni sawa, na atanipigia simu ataniambia mama, mke wangu asikii vizuri, njoo, si nitaenda.
nini Lulu
Kama mke mgonjwa ni sawa, lakini mimi hebu piga, mimi sijui kwa nini niwaambieje. Sasa huyu mke huyu mume akiingia jikoni kama atasaidia zile kazi za nyumbani, atakuwa ameketi kwenye mkeka kama vile sisi tumeketi kwenye mkeka hivi. Nataka niwaambie kwamba kuna zile kazi za wanaume wa Kiafrika ambapo mwanamume wa Kiafrika nataketi. Hata tukirudi kwa Proverbs 31, huyu bwana si uketi mlangoni. Sijasikia akiambiwa bwana alikuwa jikoni, nasikia ni mwanamke anayefanya zile kazi.
Lakini sasa Bi Msafwari, ona vile unavyosema. Sasa ukitaja Proverbs kwenye Biblia, huyu Muislamu atataja mtume wao alikuwa kwa akisaidia wake zake, si ndio? Kwa hivyo sasa unaona itakuwa ni upande, ndio maana nasema kwa maisha ya sasa, kwa maisha ya sasa vile yalivyo, kuna nyumba zingine hazina wafanyikazi, na huyu mke anafua, anapiga pasi, anapika, unaona, yani kiupande fulani mimi naona mwisho atajiona kama mfanyikazi hata
Sasa Okay.
Nani sasa mke?
yule mke, manake yale majukumu yote anayafanya peke yake.
Mke. Sasa wawili kwa mahaba.
Sasa nyinyi kwa mahaba yenu, na ikiwa umefunzwa kama mkala labda, wajua kuna yule mtu yeye hajawahi kuona.
Na masikizano yenu wenyewe.
Sasa usishindane naye. Wajua mume wako aweza kuwa kwao hawajawahi kufanya, haambiwi wala hafanyi, achana naye. Manake hivyo ndivyo alivyo, labda atasoma polepole maisha yakiendelea. Lakini iwapo utaweza, sikudanganya. Mimi nimekwenda juzi, niko Mombasa na nikaitwa na mzee Ali jirani yangu, akaniita Idi. Na alikuwa analeta chakula mezani.
Kuleta chakula mezani si
Na mke yuko wapi wakati?
Unanielewa?
kuleta chakula mezani si neno.
Na mkewe yuko. Na mkewe yuko.
Mkala
Sasa si ni mfano wa kuiga.
miaka niliyoketi na mume mimi hata siku moja sikuwahi kumwona.
Mtoto wake itamfunza nini mtoto wake?
Bi Msafwari ni kitambo, mapenzi kidogo yanabadilika.
Ndio hivyo basi nataka kuzungumzia. Lakini tukisema unajua sasa huyu mwanamke anayemwambia mume wake, mume wangu natamani chapati, kachukue unga hata ukande.
Hiyo makosa.
Sasa na sasa si ulimfundisha, ulimzoesha mwenyewe?
Makosa.
Lazima tofauti iweko.
Hukumzoesha akutume. Hukumzoesha akutume.
Sasa hapa kama kwa mfano tuko peke yetu ndani ya nyumba, wataka kunisaidia, lakini si tumeacha wageni pale, ndio sasa waingia jikoni wakandaunga ama wachoma. Sasa si wewe mume wataka kufanya kazi zote za nyumbani, kusaidia mke, choma mahamri, uketi ukune mnazi
Bi Msafwari na Mkala kidogo, tunachukua mapumziko kidogo, lakini kumbuka mtazamaji, tutaweza kurudi na mada hii.
hapo sasa. Haya
Je, tunauliza uzuri wa mwanamume ni nini? Zungumza nasi kupitia nambari ya simu 0719 777 777. Kumika. Lakini kuna mwanamume hapa mmoja kidogo kamsinya mkewe, anasema anaitwa Rehema, mimi wangu yeye afanya kazi zote za jikoni, mimi ndo naenda ofisini nikitafuta hela, amenisinya kama nini.
hapo sasa.
Sasa unaona.
Lakini tupokee simu kutoka Kitale. Naarifiwa kwamba Jen yuko katika line ya simu. Jen, karibu sana.
Asante.
Karibu sana kwenye mdahalo. Je, unasema uzuri wa mwanamume ni nini?
Uzuri wa mwanamume ni Kujumuika, yani majukumu, afanye shughuli vile inahitajika.
Ehe. Mhm. Na Jen wako anajukumika?
Wanaume wa siku hizi hapana.
Eh.
Analeta chakula, yes, kupatikana hapatikani.
Ni mteja.
Haya.
Mteja. Sasa mambo kama hayo inafanya wanaume hawafanyi vile ipasavyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunaomba Bi Msafwari na Mkala mtusaidie wanaume wajukumike ipasavyo.
Mhm. Shukran sana Jen. Hatusemi kwamba mtu ana. Shukran sana Jen.
Asante sana.
Bi Msafwari, mwanamume analeta kila kitu ndani ya nyumbani, ndani ya nyumba kumradhi, lakini yeye ni mteja wa nambari.
Hata afadhali basi asilete, kwa sababu aweko ndani ya nyumba. Kwa sababu kusema ule kweli ndio kitu ndio ambacho ninachosema ndicho hicho wanaume huwa wanaringia.
Ehe. Mm.
Hata sisi zamani baba yetu alikuwa akituuliza, mshawahi kunywa chai ya rangi?
Mm.
Yaani baba akilewa, mshawahi kufanya hivi? Hicho chakula bwana hata kwetu mimi kilikuweko. Kwa hivyo ile ya muhimu ni bwana mwenyewe afanye nini apatikane. Hatapeleka kila kitu kweli, lakini kile hakiongei, nataka niongee na wewe ndani ya nyumba. Kwa hivyo huyo mama anavyosema wa sasa hawapatikani, na kwa kweli kule kukosa kupatikana ndio makosa.
Mhm.
Unajua kuna hatari sana ya yale mazingira uliyoyaweka wewe pale nyumbani kwako, kiasi ya kuwa ule mumeo pia apafurahie pale nyumbani. Yule mume anaweza kuwa yuko, lakini akiweko, we mwenyewe pia unafanya nini? Jiulize, we mwenyewe unatamka nini?
Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Yaweza kuja ametoka kazini na usimshughulikie, wewe ufate lako. Hata ikizidi uanze kumwambia mwanzo umefanya vizuri, umekuja mapema. Ukae ukijua mwalimu amemfukuza huyu mtoto saa fulani.
Mhm.
Statement ya kwanza. Statement ya pili, ukae ukijua pale kibandani mwenye kibanda ameniuliza pesa zake utampa lini?
Mkala, bibi akikwambia, ngoja nikwambie
Yuongee hivyo vitu akivileta moja baada ya lingine.
kidogo, muda unatupa kisogo, lakini bibi anapokuambia hivyo ujue wewe haujukumiki.
Ni kweli, lakini lazima upime ujue ya maneno utayasema kwa wakati gani na utayasema kwa njia gani.
Ndio anajaribu kukwambia kwamba majukumu yako ni A B.
Maana si kwamba hajui, anajua.
Mm. Ni jeuri.
Ili deni si ati ujeuri, ili deni ni lake.
Mm.
Na hujui kule alikotoka ana kitu gani amejaribu, labda amecheza shabiki.com hii imeanguka.
Mhm.
Unaelewa, hakupata hiyo zawadi.
Mm.
Sasa hujui yani amejaribu njia gani akapata zile pesa lakini hakupata. Sasa kwanza weza anza kumsuth, kumbembeleza na kumnawirisha.
Unabembeleza mtu mwenye hajukumiki.
Sasa ndio tatizo hilo, kwa sababu unaona mwanamke ambaye hana mume.
Waanzaje? Bi Msafwari waanzaje? Mhm.
Hiyo ndio step yake number 1. Hivyo ndio najaribu kukwambia pia.
Mhm.
Step yake number 1 anabembeleza kwanza, anatekerenya kwanza. Alafu ndio haya mambo mengine ya basi niliona kipochi nikakipenda. Basi kuna kitambara nikilipie. Basi kuna harusi kuna hivi.
Mm.
Atayasema baadaye, lakini kwanza amemfanya yule mume akajihisi mfalme. Alafu ndo akayasema. Sasa wewe unaianza opposite kwa sababu unajiona wewe ndio mke mwenye nyumba, wewe ndio mkewe, kwa hivyo utamtamkia unavyotaka.
Si wakati wote huwa mwasema mwanamume ni kama mtoto mdogo.
Sasa hapo ndipo unapokosea, maanake unaanzia kule ambako siko. Wewe ni mkali na kumwambia hajukumiki na nini. Ni kweli kabisa yote unayosema, lakini unasema kimakosa.
Aya, Mkala na Bi Msafwari hapo kwa kujukumika.
Naam.
Nadhani tutaendelea weekend ijayo.
Sawa kabisa.
Tukimsubiri Kanze pia aje kidogo.
Pia kuna kujukumika
Najua
Sawa kabisa.
kwa ahadi.
kwa haya.
Usimwahidi mwanamke kitu na uweze kukifanya.
Alafu ukose. Haya. Haya mtazamaji, nasema shukrani sana kwa muda wako. Tukutane hapo kesho panapo majaliwa yake Maulana. Umekuwa nami Lulu Hassan.
Nami Bi Msafwari.
Kala wa Mwamposa.
Kwa heri mtazamaji.